Wadhamini wa Young Africans, kampuni ya GSM ambayo imempa ofa kiungo mchezeshaji fundi wa Simba raia wa Sudan Sharaf Eldin Shaiboub kwa ajili pia kujiunga na timu hiyo kwenye msimu ujao wa 2020 2021. Unataka kujua dili hilo pia limekamilishwaje? Karibu sana popote pale ambako upo, ungana nami uweze kuzifahamu taarifa hizi kwa undani zaidi, huko uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa ambazo nimeweza kukuandalia katika daluga la siku hii ya leo. Tandika vizuri, twende sambamba. Hakikisha pia unaacha maoni yako moja kwa moja na itapita nayo kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuyaandika hapa, na kwa kiasi kikubwa nitapitia maoni hayo kama ambavyo nafanya hapa kutambua moja kati ya watu pia ambao watakuwa wameacha maoni yao. Huyu anaitwa Mnyama Baba Vane, huyu mwingine anaitwa Charles Kuyeko Mwita Amos, lakini pia natambua uwepo wa Lucky Nash, Emilio Nyokolo pamoja na anaitwa Paco Anap. Lakini pia natambua uwepo wa damu mwingine ambaye kwa kiasi kikubwa aliendelea kuacha maoni yao, anaitwa Bilali Mdalile, Agnes Joseph, Masanja Masunga, Hussein Sadala, Octavian France. Lakini pia tambua uwepo wa Padon Sanga pamoja na wadau wengine wachache wawili wa mwisho ambaye ni Fatma Rashid pamoja na Cleophas Sabato. Karibu sana popote pale ulipo, ungana nami sasa, kisha na subscribe kama bado haujakwisha kufanya hivyo, ili pia tuweze kwenda sambamba, lakini pia uweze kuzipata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Kevin Novat, kisha kwamba una subscribe na mara baada ya hapo utaacha maoni yako moja kwa moja. Kiungo huyo hivi sasa ni mchezaji huru ambaye ameruhusiwa kujiunga na klabu nyingine iwayo yoyote itakayomhitaji katika msimu ujao 2020-2021 kutokana na mkataba wake wa mwaka mmoja kumalizika ndani ya Simba Sports Club, huku dalili pia za kumwongezea mkataba zikiwa zimeyeyuka. Nyota huyo pia alitumikia Simba, inakumbuka vizuri pia mwanzoni mwa msimu kwa kiasi kikubwa uliopita akitokea Al Hilal ya Sudan, ambako inaelezwa kwamba alisaini kwa dola milioni 100. Kwa mujibu wa taarifa ambazo pia tumezipata ni kwamba juzi Young Africans imepelekea Shaiboub ofa hiyo, lakini pia wakishindwana kabisa dau la usajili ambalo wanatajiwa mabosi hao ambao pia ni siri yao. Mtoa taarifa huyo pia amesema kuwa kiungo huyo mwenyewe amekubali kujiunga na Young Africans kama watakuwa tayari kutoa dau zuri la usajili ambalo yeye pia amelitaka na mshahara mnono ambao aliongeza kuwa kiungo huyo hivi juzi ambako pia aliweza kuzungumza, alirejea nyumbani kwao Sudan, huku pia akiwaachia mabosi wa Young Africans walijadili swala hilo, na kama wakifikia makubaliano mazuri basi wamfuate wakiwa na dau hilo ambalo yeye alitaka ili aweze kusaini. Young Africans imeshindwana na kidogo tu na Shaiboub katika dau la usajili, na kama wangempa lile ambalo alilitaka yeye basi angesaini mkataba tangu juzi kabla ya kurejea kwao Sudan. Na kama pia ulifuatilia taarifa mbalimbali kwamba Shaiboub aliweza kuaga kuweza kurejea nyumbani kwao, ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vimeweza kuchukua nafasi na kuwa katika mjadala mkubwa. Lakini pia kama Simba angekuwa na kazi naye, nadhani pia angeweza kusaini mkataba kabla hajaenda kwao, na hichi ni moja ya kitu ama kigezo kinachoshuhudia ama kuweza kuweka wazi kwamba Simba hawana mpango na Shaiboub katika msimu ujao wa 2021. Msimu huu wa 19 na 20 uliomalizika, Simba waliweza kumtumia Shaiboub mwanzoni na ilijitahidi kuweza kufanya vizuri, na kumbuka kwenye michezo kadhaa ikiwemo kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Azam, ukiwa ni moja kati ya mchezo bora sana kwa upande wake. Lakini pia Shaiboub ametaka dau kubwa ambalo mabosi ya Young Africans ambao pia ni GSM wameshindwa, lakini bado mazungumzo yanaendelea kati ya mchezaji wa Young Africans ambaye ametoa sharti la kumfuata nyumbani kama Young Africans watakuwa na kiasi hicho cha fedha ambacho pia amekitaka ili asaini mkataba wa miaka miwili ili kuweza kuichezea timu hiyo ya Young Africans, amesema mtu wa taarifa huyo. Mkurugenzi wa uwekezaji Young Africans Engineer Hersi Said juzi pia alisikika akisema kwamba tutaendelea na usajili wetu na wasiri kwa wachezaji wazawa na kimataifa. Mara baada pia kukamilika, basi haraka tutamtangaza mchezaji aliyefikia naye mwafaka mzuri wa kuweza kusaini mkataba.
Hii ni moja kati ya taarifa ambazo pia tuliweza kuzipokea mara moja mara baada ya kuweza kuwa na taarifa hizi ambazo kwa kiasi kikubwa pia zimekuwa ni moja ya taarifa zinazotikisa kwa muda wote kuweza kufahamu na kujua pia kuhusiana na hali halisi ya kile kinachoendelea kutokana na taarifa mbalimbali pia ambazo zipo na zinaendelea kukufikia popote pale ulipo, ukiwa moja ya watu ambao utaendelea kuzifahamu lakini pia kujua kile kinachoendelea kwenye mustakabali mzima na mwendelezo, uchambuzi pamoja na taarifa hizi kwa undani, ikiwa ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia zitaendelea kutikisa na kuchukua nafasi kwa mustakabali mzima pia wa taarifa mbalimbali ambako zitaendelea kuwa bayana na kuhakikisha kwamba kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi katika mustakabali mzima wa taarifa hizi kinaendelea kuwa moja kwa moja ili wewe kuweza kuzifahamu pia kama watafanikiwa kuweza kumsajili ama kumsainisha mkataba. Ikumbukwe pia ni mapumziko sasa hivi baada ya kukamilika ama kumalizika kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vilikuwa na mustakabali mkubwa wa kuweza kufahamika, lakini pia kuweza kujua na kuwa katika mwendelezo mzuri wa kuweza kuzifahamu, kujua kile kinachoendelea, kwa sababu ziko baadhi ya taarifa pia ambazo zinadai kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wanawanyemelea kwa ukaribu zaidi. Na kiungo pia ambaye amemaliza mkataba wake na Simba, Shiboub, amethibitisha kuondoka nchini na kurudi kwao Sudan Kaskazini. Wachezaji wameruhusiwa kwenda likizo fupi kabla ya kurejea tena, lakini kuna dalili za Simba ikamwongezea Shiboub mkataba, lakini mpaka sasa pia hawajampa mkataba mpya. Yapo pia mazungumzo yanaendelea kwa kupitia uongozi wa wekundu hao Msimbazi Simba, na kwa kiasi kikubwa Simba kuhusu hatma pia ya Eldin Sharaf Shiboub, lakini bado hawajaongea naye mpaka sasa. Pia Shiboub mwenyewe anaonekana ni mchezaji huru kutokana na mkataba wake kuweza kumalizika. Ana ofa mbalimbali mezani za kuhitaji huduma yake. Shiboub ataangalia ofa gani ambayo yeye pia itampendeza, lakini Shiboub yuko tayari kuendelea kuitumikia Simba endapo atahakikishiwa pia ama atatayarishiwa na maslahi ambayo yatakuwa na nafasi kwake kwenda kumsababisha kuendelea kusalia katika memba hao wa soka hapa nchini Tanzania. Anazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba ambako ameweza kuwatumikia tangu msimu uliopita na kwa kiasi kikubwa akifanya vizuri katika baadhi ya michezo ambayo alipata nafasi ya kucheza, licha kwamba hakupata nafasi sana katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo pia inaongeza moja ya vitu vya kutathmini, kujua na kuweza kufikiri juu yake kuhusiana na nafasi aliyonayo katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu ujao. Unaweza ukanieleza hapo niona nafasi gani ya Eldin Sharaf Shiboub kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba cha msimu ujao, kutokana na jinsi ambavyo wenyewe pia wameplan kuweza kuhakikisha kwamba wanaongeza baadhi ya wachezaji, lakini pia wanatengeneza mustakabali mzima kuona jinsi na namna ambavyo baadhi pia vitu vinakwenda. Kwa baadhi ya wachezaji waliotajwa kwamba huenda wakauzwa, akiwemo Beno David Kakolanya ambaye Azam alikuwa anamtaka, lakini mwisho wa siku ni kama dili lake limezuiliwa na wekundu hao Msimbazi Simba ambao wanadai kwamba hawamuuzi wala hawana mpango wa kuweza kumuuza David Beno Kakolanya, ambacho ni kitu kati ya vitu ambavyo pia vimeweza kufanya Azam kuweza kumnunua ama kumchukua goalkeeper mwingine ambaye anatokea Gor Mahia nchini Kenya. Na wakati wa mazoezi pia Azam ikiendelea na mazoezi ya siku ya pili kujiandaa na msimu ujao, goalkeeper wao mpya David Mpigano Kisu naye ameanza mazoezi pia ya kwanza mara baada ya kusaini mkataba wa kujiunga na timu hiyo, kwa kiasi kikubwa ikiwa ni moja ya vitu ambavyo ni mbadala mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuwakatalia kuweza kumchukua Beno David Kakolanya. Simba wanaonekana kutokutaka kufanya marekebisho makubwa sana msimu huu, lakini pia hii inasababishwa kutokana na kikosi walichonacho, huku pia wakionyesha kujiamini zaidi. Lakini makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Mwina Kadiguda anafumuka pia kuhusiana na mipango yao, ama anaweka wazi kuhusiana na mipango yao kuelekea kwenye msimu wa 2021. Mpango wao ni upi? Ni kusajili wachezaji wangapi? Lakini pia wamejipanga pangaje kuhusiana na kauli mbalimbali ambazo zile kuchukua nafasi kwa baadhi ya wachezaji ambao wanadaiwa tayari wameshakwisha kumalizikana na Simba, akiwemo Ibrahim Mohamed Ame, lakini pia yuko mchezaji kutokea Lipuli Duchu naye anadaiwa tayari ameshakwisha kukamilisha dili hilo, pamoja na Mchazi Lamfia. Hawa wote wanadaiwa tayari wameshakwisha kusaini mkataba na wekundu hawa wa Msimbazi Simba. Baadhi ya wengine pia wakiwa wamekamilisha kila kitu, kinachosubiriwa tu ni announcement ama tangazo la wazi kuhusiana na mchezaji gani wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wamekwisha kumaliza. Mimi naitwa Kevin Novat, msikilize hapa Mwina Kadiguda, makamu mwenyekiti wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, akiweka bayana kuhusiana na mipango yao msimu huu wa 2021, lakini pia kupitia ama mahususi kabisa dirisha kubwa hili la usajili.
Simba hatuna hiana, Simba hatuna roho mbaya, na pesa tunayo.
Kwa hiyo kama pesa ipo na kwenye swala zima la usajili mambo yatakwendaje? Kwa sababu inaonekana ni kama vile hamtaki kusajili wachezaji wengi.
Hapana, sio hatutaki, ni kanuni ya mpira wa miguu duniani. Sisi hatuchezi mpira wa miguu wa Tanzania, tunacheza mpira wa miguu wa kimataifa, yani wa dunia. Kwa kanuni za kimataifa, kanuni za soka, huwezi kila mwaka ukasajili timu mpya, huwezi kupata matokeo. Unasajili kwenye mianya ulioona kuna udhaifu, unalifanya replacement ya maeneo ambayo unahisi kuna udhaifu kulingana na mashindano unayokwenda kushindana. Ndio usajili unavyokwenda, lakini ni kama vile maisha ya binadamu, huwezi kuwa na mke mpya kila mwaka ukapata maendeleo.
Kwa hiyo kwenye hizo sehemu sasa ambazo kwa Simba mmeona kuna mapungufu ni sehemu zipi?
Sasa ni siri ya klabu, lakini coach baada ya muda mfupi ataziweka wazi na kila mtu atajua ni maeneo gani tunakwenda kufanya usajili kwa ajili ya kuimarisha kikosi chetu kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Na mna plani ya kusajili wachezaji wangapi kwa ajili ya msimu ujao?
Kwa utaratibu uliopo tusingependa, unless otherwise wanasema Waingereza, yani labda itokee vinginevyo, tusingependa wazidi watano kulingana na maeneo ambayo tunayaona yana udhaifu kiasi fulani. Sio kwamba hatuna wachezaji, lakini tunahitaji kuimarisha, kwa sababu kwenye Champions League kuna vigogo wa soka. Sasa lazima twende tujiandae sisi kwenda kupambana na vigogo wa soka, tujiandae kupambana na wagonjwa.
Sasa wadau wanapata mashaka kuona klabu nyingine zinafanya usajili alafu nyinyi Simba mmekaa kimya mpaka sasa.
Sasa unajua nikwambie Bitunu na Watanzania napenda waelewe. Simba kwa hapa nchini haina comparison. Simba inatoka kwenye ukongwe kwenda kwenye klabu kubwa. Naomba hapo unielewe vizuri.
Sawa?
Hapa nchi hii hakuna klabu kubwa, kuna klabu kongwe za Simba na Yanga. Sasa sisi Simba tumeamua kutoka kwenye ukongwe kwenda kuwa klabu kubwa, kwa hiyo na mambo yetu yanakwenda kikubwa. Sisi hatujali sijui Yanga anasajili, sijui Mwadui anasajili, Mtibwa anasajili, Azam anasajili. Hapana, sisi tunakwenda kwa utaratibu ambao unafuatwa na klabu zote kubwa duniani. Kwa hiyo tunaiga mambo makubwa, haturudi tena nyuma. Bitunu, msiturudishe nyuma tafadhali.
Kwa hiyo hamna hofu na usajili wa Young Africans ambao wanaendelea kuufanya mpaka sasa.
Yanga huwezi kuwalinganisha na Simba sasa hivi. Kama watu hawataki kukubali, basi ni Utanzania wetu unatuathiri, lakini Simba tunakwenda kwa klabu kubwa. Wacha Yanga wabaki kwa klabu kongwe. Ghaga bingwa mara 27, ghaga, wacha wabaki na hiyo. Baada ya kuwa bingwa mara 27, what next?
Kwa hiyo kwa kusema hivyo unamaanisha kwamba Yanga wataendelea kuwa wateja wa Simba?
Sasa tutaki kuwa Yanga wateja wa Simba wala Mwadui wala Mtibwa. Tunataka kwenda kucheza ligi ili watu waipambanue Simba na Yanga. Watu ndio watapambanua, na ninyi waandishi wa habari mtaona hivi kweli Simba na Yanga wako sawa. Sasa wewe mwenyewe kwa akili yako, yani Mtanzania wa kawaida aone anayekula kwa mama ntilie na anayekula Serena wako sawa sawa.